Yes bana, Jumapili ya leo tasnia ya ucheshi inamaanisha comedy imeweza kupata pigo kubwa la kuondokewa na mkongwe aliyefanya kazi hapo kipindi cha nyuma aliyejulikana kwa jina la Yusufu Kaimu, almaarufu jina lake la usanii ni Pembe. Na kwa watoto 2000 wanaweza wasinielewe namaanisha kitu gani, lakini huyu Pembe aliigiza kipindi hicho wakati watu wanaanza tasnia ya uigizaji ndio inaanza, sio bana. Kipindi hicho kuna mchezo ulikuwa unaitwa Kidedea. Kwa hiyo kwenye Kidedea huko Pembe aliweza kufanya vizuri kweli kweli. Alikuwa yeye pamoja na Senga. Yaani ukimwona Pembe lazima umkute na rafiki yake alikuwa ni Senga. Sasa mzee wetu Pembe bwana ameweza kufariki dunia leo Oktoba 20, 2024. Alikuwa amelazwa katika hospitali ya Temeke akiendelea kupatiwa matibabu kwa sababu alikuwa anasumbuliwa na maradhi. Kwa hiyo taarifa zimetoka leo saa 10 na kuna baadhi ya watu waigizaji waliweza kuposti taarifa hizi. Nilimuona Ray the Great ambaye ni almaarufu kama Vincent Kigosi aliweza kuposti picha ya Pembe na kusema mwenzetu mzee Yusufu Kaimu kwenye mabano Pembe ametangulia mbele za haki alasiri hii. Taratibu za shughuli za mazishi tutawajuza. Huyo ndo alikuwa Ray. Lakini pia nilimuona Maufundi naye aliweza kutoa taarifa na kuposti picha ya marehemu Pembe then na kuandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tasnia yetu imepoteza moja kati ya wacheshi nguli na hodari sana, tangulia mzee Pembe, njia yetu ni moja. So mzee Pembe alikuwa ni mtu ambaye anachekesha kweli kweli, hata kipindi hicho na kina Joti na Mpoki na hisi ndo nao walikuwa wanajitafuta, lakini Pembe na Senga wao ndo walikuwa wameshikilia kijiti, yani wale wachekeshaji mahodari na wachekeshaji ambao waliweza kushika mioyo ya Watanzania ama akili za Watanzania alikuwa ni mzee wetu Pembe pamoja na Senga, na baadaye tukaja tukamuona Joti pamoja na Mpoki, na mpaka leo tunaona watu wengine wanaendelea kudhaliwa na wanaendelea kuja katika tasnia hii ya ucheshi, yani comedy. So tasnia ya uchekeshaji imeweza kukutwa na kadhia hiyo, lakini pia tasnia ya uigizaji kwa ujumla, kwa sababu mzee Pembe alikuwa kila sehemu unapomweka lazima afiti. Yani alikuwa ni mzee fulani hivi, ni miayusho, umbea ni mwingi sana, alafu alikuwa lazima atembee na ile rungu yake. Yani ile ndio ilikuwa identity ya mzee Pembe. Yani ukimkuta lazima umkute na lile rungu lake lile, yani ni rungu ambalo kubwa kwelikweli. Alafu kuna viatu ambavyo alikuwa anapendelea sana kuvivaa, yani kama viatu fulani vya kupandia farasi ndio vilikuwa viatu vyake. So inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, watu wa Waislamu wanasema hivyo, lakini kwa upande wa Kristo wanasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Tuendelee kumwombea dua mzee wetu na tuiombee familia yake iweze kupata nguvu kwa ajili ya kuomboleza msiba huu. Kwa taarifa mbalimbali na update kuhusiana na msiba huu, endelea kuwa karibu na peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook na Twitter. Huko kote tutakuwa tukikuwekea taarifa juu ya msiba wa mzee wetu, wapi utakuwa umefanyika na taratibu zingine za mazishi zinakuwaje. Mimi nilikuwa ni mwasilishaji tu wa yule ambaye anakupaga updates mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. On the MRC ni Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi inakuwa vya zaidi. Good day.